Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, muko wazima? Mimi ni wenu Kolomboka nikiwatakia usiku njema katika siku na tariki ya leo. Leo ni tariki 22 mwezi wake ni wa pili hii mwaka 2025. Saa ni saa za usiku kabisa, tukikuwa pamoja nanyi kwa muda huu ambao kabisa tumewapatia moja kwa moja habari zetu za magharibi zilizolala kabisa. Kitu gani kilichofanyika? M23 ilifanya mitingi hapa Bukavu ku RTNC, ndio kwa walifanyia mitingi. Me mitingi hii ilikuwa na vichekesho vyake vitatu kubwa. Nawaza watu wote ambao walikuwa hapa kwa hii mitingi nao watakumbuka na watacheka. Kwa hii mitingi, ukiuliza mtu hivi aliyewafanyisha mitingi ni nani, atakwambia sijui. Ile ni kichekesho cha kwanza. Yaani aliyefanyisha mitingi ajulikane, hana jina, anaficha jina yake. Hii inaonyesha boga kabisa kwa mitingi hii. Aliyefanya mitingi na kusema ya kwamba munaona, musiogope, mutembee masaa 24 kwingine, yaani musiogope, hakuna kitu kinye kitawapata. Na AFC ambayo ni M23 inawaletea amani, ye mwenyewe ndani ya roho yake amuna amani. Hii ni kweli, nawaambia ni ukweli. Watu wote ambao walikuwa pale kwa ile mitingi watatuambia kukomantere gisi gani vilikuwa. Hii ni bisodo mon frere. Jamaa akusema jina yake. Kichekesho cha pili, wakasema ya kwamba wamemtia liwali wa jimbo la Kivu, lakini ajulikane naye jina yake haikusemeka, na ule liwali wa jimbo la Kivu akupatikana. Ila balisema ya kwamba ni Mushi wa hapo hapo Ngweshe, ndio vile walisema, ndio vile mimi nilisikia banasema. Na visi wake naye ni mzaliwa wa hapo hapo Bukavu, ila jina zao hazikupatikana, hata foto yao haikupatikana, na mtu mwenyewe binafsi atumujue. Sasa niambie kama hii mitingi ilitayarishiwa na watu ama haikutayarishiwa na watu. Unajua kuna vingine banazaniaga siju tunanyamanza, manake tutakuwa balukichwa. Bongo yenu ile, hatuko balukichwa, Tuko tu watu ambao inabidi tusemeshe ukweli, tufanye analize. Musiku nazania se muko munaambia batu benye abaanalizake. Hapana, kila kitu yote il faut analyse. Corneille Nangaa alikuwa anatarajiwa kuya leo katika muji wa Bukavu, lakini akufika na akudone sababu gani afike. Watu walimchunga, wengine walimchunga, lakini akupatikana. Kitu ya pili, kitu ya tatu, na njo kichekesho tatu kubwa, alipomaliza tu kusema habari zake zile mahabari mavi ndio ndaziita mie. Alipomaliza kusema habari zake huyu papa ambaye alikuwa akiongoza misi mjue, na najua kama na weye petetre haumujue, na akusema jina yake. Alafu alipomaliza tu ongoza ewane, na ndio mitingi kisha pale, hakuna kuuliza, hakuna abakulaga watu, na njo kuingia mugari na njo kwenda, hakuna hata kusema seme mwende bien mushinde bien. Yani mitingi keshia pale. Mitingi ilifanya 30 minute na watu walilamukia ku mitingi hapa ku RTNC, kumlango wa RTNC Bukavu, njo kwenye walifanyia mitingi siku ya leo.
Hii mimi niliikamata sawa vile kuchuruza watu mbele ya Union Européenne ama Union Africaine na kote kwenye munataka. Donc ni kutaka kuchuruza batu, kuonesha dunia kama batu banakuyaka kumitingi yenu, bana basikia, c'est comme si c'est là. Mwanaume anakufiaka kinywa yake, lakini nilisema ukweli. Yaani nikwambie kama hawa wagaidi walikuwa kama vile watu ambao wanataka kuonesha wazungu, kuonesha watu. Yani mitingi haikutayarishwa kama mitingi zingine zote zinazotayarishwa. Animation ilikuwa mbaya, mafasirio sasa njo siseme, yani ni kusema tu watoto wa Bukavu, nyanya nyanya, watoto wa Bukavu, nyanya nyanya, njo ilikuwa ni maenyanya. Kama ni nyanya ya ile wanaita Norgi, je ne sais pas kama ni nyanya ya nini, misi yue, ni manyanya tu, nyanya nyanya, nyanya nyanya. Sasa unajikuta na uyue bandugu yangu, mes frères et sœurs, hii mitingi ilikuwa mediocre. Ndio mitingi ya kwanza mimi naona iko sawa vile nini maongezi bangileta hata basi pale nani bya Mungu ndio angikia fanya pale mitingi kama ingelikuwa mzuri. Leo tumeona kuna wapolisi ambao walijisalimisha ku M23. Hapa nataka kuuliza batu ya Bukavu, eske basoda yetu, bapolisie yetu, bababa yetu benye balituzala bakaingia mukisoda biko na akili wala bana akili? Bo franga yenye bakupata Kinshasa bataipata ku M23? Manyumba yenye bakujengewa Kinshasa bataijengewa na M23? Probleme hii. Balijisalimisha bakaenda wanasema batatumika na M23, biko numero matricule yabo iko Kinshasa. Muniambie kama eske réellement aba basoda batalipiwa na M23, batalipiwa na Kinshasa? Donc Kinshasa itakuwa inalipa batu benye biko banatumika na adui. Maanake Kinshasa njo iko chargé na kulipa bale ba polisi juu manimero matricule yabo iko Kinshasa. Alors nyie amuone hata kama hii ni shida, aba baba batalipiwa na nani kwa kazi ya kipolisi? Na wewe uko mtu utatuambia hawa wa baba watalipiwa na nani hapa Goma, hapa Bukavu? Hii vitu najiuliza sana juu ya hivi. Eski Kinshasa itakuwa natosha franga ya batu benye biko natumika na adui? Wala Kinshasa tuambie mzuri kama abo njo benye kope na njo vile bataendelea kubalipa kulipia kwele manimero matricule yabo. Eske M23 kuna numero matricule ya kulipa soda wala polisi wala mwalimu? Balisema ya kwamba abo gratuité ya masomo abana. Balisema ya kwamba kila mzazi atakuwa nalipa mwalimu, lakini balimu basitie bei ya mingi, me bakuwe banalipa nini mwalimu. Iyi ni kutafuta franga. Eske M23 iko na madiplome zenye itakuwa inapana, iko na magrade, malicence zenye itakuwa inapana zeziko mu niveau international zinaitikiwa? Eske biko na inspection? Eske batoto yetu bakifanya examen d'etat, examen tenafeke, eske batakuwa napata ile ma certificat wapi? Hapa ni ulizo nikupatie jibu. Nono, tufanye reflexion, tuyue na shie tuongee.
Bandugu yangu, tusifungie, tusikuwe sa vile bitika, tusikuwe sa vile bitika, bandugu yangu, vyenye vinakufia mayani. Kila mtu atauchukua muzigo wake mwenyewe. Ile niko nabambia ni kweli. Hii iko sens ya esclavage ambayo kabisa muko ndani pasipo nyie kuyua kama mushakuwa ba esclave. Droit yenu mutanza kuilipa, droit yenu mutanza kuiona. Donc droit yenu ndio itakuwa fimbo kwenu. Mukitaka munisikie, mukitaka musinisikie, haiyakuwa kosa kwenye utanikamatia na njo pale kenye utapenda njo utafanya. Mie sina cha kufanya, niko tu na cha kusema. Titre yetu inasema Burundi wanaelewa adui. Bukavu batu banalala mu masasi. Mi naanza na titre ya yulu, Burundi wanaelewa adui ni nani. Acha nikwambie kama hii vita tuko nayo haiko vita ya Kongo tu. Hii ni vita ya Tanzania, hii ni vita ya Burundi, hii ni vita ya Afrique du Sud, hii ni vita ya Centrafrica, hii ni vita ya mahali na mahali pote African. Yaani kitu moya wanataka kwanza wakamate Kongo, maana Kongo inajaa pesa, inajaa minerais, inajaa kila kitu. Sasa hapa wanataka wakamate kwanza Kongo, waifanye kuwa nguvu, waifanye kuwa ayo ndio inaingiza franga ya mingi, itawasaidia kukamata Burundi, Tanzania na kuendelea mahali pote. Yaani watakapokamata Burundi, wataingia Tanzania kuchafua vitu vya Tanzania. Yaani Empire Hima inataka kutia mizizi yake katika bara lote la Afrika. Na hapa kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, kama vile mlivyochukua mizigo yenu ya kusomba uchafu na kutia ndani ya mifuko, kila mtu kwake kunyumba, na ni vile kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Ndugu zangu wapendwa, wa baba, wa mama, kaka, mama, dada, tafadhali sana mutafute kabisa kupenda nchi na kutumikia nchi yenu kwa wakati. Mutie watoto jeshini na mulete vijana wenu kwenye wazalendo. Hapa itakuwa kitu kizuri sana, tena kya maana sana. Burundi walikataa, wanasema takataka, hatuwezi kuitika M23 wala Twirwaneho wala Red Tabara kuingia katika ardhi letu. Yaani kile wanachokitaka wakamate Uvira, wanapokamata Uvira wafungue njia kwa Red Tabara kwa ajili ya kuleta vurugu katika nchi ya Burundi. Lakini Warundi ni watu ambao wako na akili sana, tena wanajua kujichunga, wanajua kuchunga cha kwao, udongo wao wanajua kuuchunga. Na hapa ndio kwa maana adui anaendelea kuwa na échec ya mrefu sana, maana wazalendo pamoja na Warundi ndio wanajaa mu Plaine de la Ruzizi na mungomo yote. Sasa adui anakosa njia ya kupita. Yaani inabakia ni mapromesses tu, ndenda kamata Bukavu, ndenda kamata Bukavu. Bukavu, ndenda kamata Uvira plutôt. Bukavu muliikamata juu kuna wale wandugu wa Mushi wa moja wa moja ambao waliwalinda mu manyumba zao kule ngambo za Kavumu, Birava, Kalehe, balibalinda, balikabachunga ndani ya nyumba zao, na hawa ni wasaliti, wasaliti wabaya sana. Na hata mpaka leo Hata Bukavu kuna watu ambao waliwachunga wakawachungia siri. Mulikuwa mumakanevu, ndio mlikuwa mmelala mmeshinda nini na nini. Mais kwa sasa niko nawaambia ndugu zangu, mambo itabadilika, mambo tout se paie ici-bas, yote inalipwa hapa chini ya jua, hapa hapa tu. Munaua watu tunanyamanza, munasema vyenye munasema tunanyamanza, munataka tukamata sasa sa vile mikeke yenu yenye muko munakausha gisi munataka. Nous sommes des Congolais, des patriotes congolais. Hamutakamata batu sa vile batu benye abakusomaka, sa vile batu benye abajue. No, no, ile ni kweli. Inabidi kuheshimu baba na mama yako, siku zako ziwe nyingi. Alafu wakati unakamata fimbo unapiga babako, unapiga mamako, unapiga mloko yako, kisha unasema huko Congolais. Congolais wa wapi? Hapa Goma kwa saa ya saa 11:30 pale ku Afya Bora ulipita gari kwenda na kamata bajene mbarabara, atuye maraba hii gari nayo inatokea wapi? Kulikia basoda bamoya benye biko banakamata bajene mbarabara banababeba mukisoda kungufu. Nani mwaliwambia kama soda anakwaka wa kingufu? Bandugu yangu, hii haiko bien, hii haiko bien. Ukitaka nichukie, ukitaka nipende, je m'en fous asa. Nipende nichukie, hakuna shida, mais ya lazima message ilishapita. Basoda ya Burundi biko nguvu sana, na kama isingelikuwa wao na wazalendo, hii Kongo yote kusiku moja mbili tatu ine mpaka kusaba, yani juma mzima, kama hii Kongo yote shakamatwa. Napigia aksanti Bido Shimirai kabisa, nampigia aksanti sana huku ngambo za Alimbongo anapigana sana e aussi iko mjeko na kuya Bukavu. Mungu apewe sifa, sitasema kwenye ani ashafika, mais iko na kuya Bukavu, mutasentir dasikilia kumili yenu. Ni mimi wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, l'homme qui ne perd jamais. Batu yote munabaambia munyolewe vipara, bananyolewa vipara. Munaleta magari za mafuso za mafimbo ya kupiga manyama zenu, fuso za mafimbo, munaleta mafimbo kuliko mlete michele mungabulie batu, kuliko mlete hata basi hata kalanga basi. Munaleta mafimbo njo mko munaletea batu, sasa mko munaletea mangombe zenu. Ayaya, ça c'est pas bien vraiment. Muokoke, muache hivi vitu, mutoke muzambi za hivi, zambi ya kazarau hii ndio wanaita zambi ya kazarau. Unatazarau baba, unazarau mama, unazarau ndugu yako. Mes frères et sœurs, ça c'est pas bien. Tukuwe tunaongelesha ukweli na tusemee ukweli. Mbele ya kupiga mtu, suangalia hata kwanza mwoko unapiga ni nani? Angalia hata mwenye unaletea ile fimbo ni nani? Wandugu wetu, wandugu wa Bukavu, tunawasalimia kabisa tukiwaambia kama mu Plaine de la Ruzizi mapambano inaendelea kuwa nyingi sana, na adui anaendelea kabisa kupata shikoti fimbo na wazalendo. Yaani wako wanatafuta gisi gani watapasua njia ya Uvira, lakini wapi vinakatala. Plaine de la Ruzizi, Kamanyola na kuendelea kote ni wazalendo ambao wanakuwa ndani, yaani wanafanya doria mahali pote kabisa. Acha nikwambie tu kama huku ngambo za Minembwe, mapambano inaendelea kabisa. Waskari wa Twirwaneho na Gumino na Red Tabara walikuya kushangilia ngome za FARDC pamoja na wazalendo, lakini wamerudishwa nyuma kwa mpango wao mbaya ambao walikuwa nao. Wanakuja wakivaa mavazi ya kisivile ili kwamba usije ukawatambue, na hapa kumbe ni waaskari nao wamekuwa wakivalia nguo zao za kiaskari ndani. Yaani unaona kama kunakuwa watu ambao ni watu wabaya, watu ambao hawana roho na mshipa ya zamiri.